Yes, bado tuko CBD Mombasa hapa na tumepatana kwenye pitapita zetu na msanii K.O, niko na mwanangu Kimwaga TIZO Tizo Media, haina vanga. Tukasema bana, oya tumvute kando kidogo kwenye msafara wake hapa, tupige naye mastori kadhaa, sio bana? Uko chonjo Tizo?
Kama kaa bro.
Eh?
Yeah.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh, unyama kama kawa.
Ududu. Nasema siku hizi mwanangu unatutishia sana na pamba kali sana mwanangu.
Kawaida, mbona maisha yetu tu mwanangu.
Mwanangu hapa amezidisha mwanangu. Ukipita kwenye Instagram yake sasa hivi kuna utofauti fulani hivi. Kuna kodi fulani ameiposti kwanza masaa 3 yaliyopita. Hatari mzee.
Ya, yani unajua muonekano ni lazima. Kama unafanya biashara inategemea na vile ambavyo utaipackage. Wewe unaweza ukawa mtu anauza juice lakini mwingine anaweka kama kichungwa. Ushaipita hotelini yani kama kijichungwa fulani. Mwingine anauza tu juice hivyo. Afu mwingine anaweka kichungwa alafu na vitu vingine. Saa zingine hata na mchicha hapo ama kitu, umeona? So inategemea na packaging ya kitu. Muziki ni biashara kama biashara zingine, na the way you package yourself hivyo ndo watu watakuchukulia.
Sure.
Yeah.
Safi bana, mambo ni mengi na unakimbiza sana. Tukienda pale mtandaoni sasa hivi ni kwamba tokea nyuma kidogo, sitaki kurudishe sana, lakini watu wengi tunafahamu kwamba sasa hivi K.O alikuwa anajisimamia mwenyewe na watu wengi wakawa wanasema K.O bana huu acha tuone itakuwaje akiwa solo artist, lakini uka prove wrong kwa sababu umekuwa unaachia madobo, unaachia videos na zinafanya poa kabisa pale pale. Siri imekuwa gani kufanya kazi wewe peke yako, lakini uzito umeonaje mwanangu?
Kila jambo kubwa lina sacrifice yake. Haijakuwa rahisi, lakini hivyo hivyo yani, hivyo hivyo tunapambana. Kama kijana yote yule ambaye ana bidii ya kuona ndoto zake zinakuwa, nimekuwa nikiweka hiyo hiyo bidii. Consistency, quality na good music, kuhakikisha vitu vinakuwa. Changamoto ziko, lakini nashukuru mimi pamoja na timu yangu tunafanya vitu kuhakikisha kwamba inakuwa.
Sure.
Yeah.
Lakini baada ya hapo pia katikati tukaje tukafahamu ama tukasikia kwamba uko kwenye uongozi fulani. Ghafla bin vu tukaona like mbona kama hayuko, tetesi ni nyingi, uko mbali na media, uzungumzi, lakini recently tukaanza kuona na taka fulani hivi. Taka, unajua taka, unajua taka
Ngoja, unajua kwenye hilo swali hilo. Unajua Taka alikuwa pia kimya cha muda mrefu, aliondoka kidogo, akina safari zake sasa amerudi. Mwanzo kabisa pia aizungumzie hilo swala kurudi kwa meneja wake.
Ule uongozi uliokuwa pale katikati hatukuelewa vizuri. Baadaye tayari tunakuona tena na meneja Taka. Hebu elezea hapo mwanangu.
Unajua kuna watu ambao wako interested na brand ya K.O. Kwa hivyo wanaweza wakaja kwa kipindi fulani wakasema kwa hii miezi 6 tunataka tuwekeze hela fulani kwako, na labda hizi nyimbo ambazo utazitoa kwa muda tutagawanya mapato kihivi.
Okay.
Kwa hivyo wakawa na mchango kwenye brand yangu kwa specific time, alafu baadaye basi mi na timu yangu tutaendelea. So I think hivyo ndo imekuwa na uongozi ambao labda uliuona. Na tena baadaye meneja Taka akawa ashafika Kenya, lakini tena tulikuwa tukiongea alipokuwa huko. So alivyokuja basi tukaendelea na kazi kama kawa. Imekuwa kipindi kirefu sana, amekuwa yuko Kenya kama 4 years, lakini ushauri wake umefanya nika maintain. Unajua mimi siwezi sema ati nimeshoot sana. Mimi nimeenda, graph yangu ilienda juu, afu nika maintain kwa muda mrefu. Sasa hii naenda tena juu. Umeona? Yeah, so that is it.
Ninachohitaji kufahamu ile trust ya kumtrust Taka kiasi cha kuwa miaka 4 amekuwa nje ya Kenya, lakini tuna imani kwamba hakuwa anafanya mambo na media. Ile trust ya kuona kwamba acha nifanye naye kazi baada ya kurudi, labda watu wengine wanaweza kusema kwamba amesahau kazi huyu, amesahau connection na nini, lakini wewe bado ukaweka imani. Ni kitu gani ambacho unakiona kwa meneja Taka mpaka ukasema yes, wacha nifanye naye kazi sasa hivi?
Loyalty, loyalty. Kwa sababu mwanangu kuna vitu ambavyo nimepitia hapo katikati pia changamoto. Lakini nilikuwa nikimshtua ni mtu ana come through nini. So kuna ile kwamba ana feel pain yangu na anaamini katika vision yangu. So vitu vingine hivi ni vitu vya kusoma tu kwa haraka, na yeye pia si mgeni kabisa. Kuna basics ambazo zinabaki vile vile kwa game. Kwa hiyo tuseme si mgeni wa vitu, ndio labda atakuwa ana catch up fulani, lakini kwa yale ambayo mimi nimeona na team members wengine wakimuonyesha hivi na hivi na hivi, yeye mwenyewe pia amekuwa kwa mtandao, though hakuwa ati sana active kwa industry, Lakini amekuwa akisoma game. So nimemtrust kwa sababu ya loyalty yake kwangu. Na tayari ankuja sasa muona tayari changes. Si ndio?
Yeah, ukizungumza kuhusiana na tayari tunaona changes, does it mean kwamba ni ile branding ambayo sasa hivi tunaiona ya K.O ni yeye amechangia, lakini pia ilikuwa it's like kuna ugumu sana wasanii wa pwani kuweza kufanya kazi na wave ya sasa hivi, nazungumzia sana Shamba, lakini hiyo tumeiona sasa hivi ni kwamba umetease kazi ambayo inakuja, umeshirikisha makamanda pale, ni yeye ameleta ama mabadiliko yote ama ilikuwa ni idea yako uko nayo mwenyewe?
Amechangia, tena amechangia pakubwa sana. Na tukizungumzia hiyo kazi yangu na makamanda, actually yeye ndo ameongea na kubwa kila kitu. Yeah, na ameshirikiana na mainvestor ambao wako kwa Team K.O kuona kwamba hilo jambo lote linafanyika. So mimi ni yule mtu tu anaenda studio kafanye ngoma nini. Of course labda imekuwa biashara au vipi, yeye ndo anajua. Yeah, yeye ndo anajua ni vipi imekuwa kule mbele. Kwa hiyo tuseme hii jambo lote amelihandle tu yeye.
Okay.
Yeah.
Ni wazo ambalo labda baada ya kukuletea yeye kwamba bana tufanye kazi na makamanda, ama labda ulikuwa nayo tayari kwamba bana natamani kufanya nao kazi hao vijana, ama ni yeye alileta akasema ah, acha nikubali nifanye, wewe mwenyewe ulikuwa umeridhia?
Ilikuwa kwenye strategy plan ya mwaka huu kwamba tufanye kitu na wave ya sasa hivi, ku appreciate lakini pia ku exchange mashabiki, kwa sababu K.O kama K.O nina mafans wangu wengi sana sana. Hata tukifanya ngoma juzi kwa namsikia Kamanda Brown anasema tumecheza sana madobako nini hivi na hivi. Kwa hiyo as much as mimi nawakubali, lakini pia wananikubali. Kwa hiyo ikawa ni idea kwamba kuna wale mafans wao wako nao na mimi kuna wale mafans wangu niko nao. Kwa hivyo ilikuwa kwenye strategy plan yangu ya 2026 kwamba tufanye kazi nao, lakini alipokuja sasa Taka akaifanya kuwa yeah.
Hivi labda mkiwa studio pale, kulikuwa na ugumu wote au kulikuwa na challenge yote ya kufanya kazi na wao, ile vibe na wao ilikuwaje yani? Tupie experience work na wao.
Sisema kama kulikuwa na ugumu. Kitu kizuri mimi niliwasikiza. Unajua mbali na kwamba ni vijana wanafanya vizuri, mimi nawakubali. Nakubali ngoma zao, unaona? So nilivyokuwa pale pia niliheshimu mawazo yao. Nilikuwa na idea yangu, lakini idea ya beat Pedeshee ndo alikuja nayo, idea ya nyimbo mimi ndo nilikuja nayo. Umeona? So tulishirikiana katika kufanya vitu, ikawa rahisi, alafu wenyewe wamedeliver. Yaani hii ngoma kiufupi, mbali na kwamba ni K.O na makamanda wamefanya, ukichukua nyimbo ukiiweka hiyo kama hiyo, ni nyimbo kali kwa sababu imefanywa na ufundi mkubwa. Alafu sasa ongezea kwamba ni K.O, alafu ongezea kwamba ni makamanda.
Au sio bana? Sema kwenye kutizi kama umetizi tu wametizi sana verse ya Bushi pale. Mbona inakaa hivyo? Kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba hasa mmeonjesha utamu wote vipi na kuaje kwenye full project?
Si utamu wote. Si utamu wote. Kwa sababu audio ni sehemu moja, kuna video, alafu kuna mambo mengine mengi ambayo yako pale. Na ukizingatia mi hujanisikia, Pedeshee hujamsikia, Brown hujamsikia, umesikia tu Bushi. Kwa kile mlichokisikia, imagine sisi tumewaonjesha tu.
Nyama pori.
Mnyama pori tumewaonjesha tu. So tulikuwa tuna test test wote kidogo, tuone watu wanasemaje, lakini mapokezi yamekuwa mazuri sana. Si Instagram, si TikTok, reels ambazo tumeshare hata katika YouTube yangu pale. Watu wamekubali, watu wamekubali. Wangoje tu tarehe 10 Monday.
Mwanzo ngoja, mimi ningetamani kutoka kitu kimoja. Hivi mle ndani K.O amefoka pia ama tumeona na K.O tunamjua ama tungojee?
Lolote linaweza likawa.
Au sio?
Lolote linaweza likawa. Kwa hivyo zaidi kwa na subra, zaidi kwa na subra yani. Mkisikia nimefoka poa, mkisikia nimesing poa, lakini jimbi halina baya, yani hilo naweza wahakikishia.
Au sio bwana?
Si ulishaianza kama rapa zamani?
I mean kwa rapa, nilikuwa
Sasa mbona unashtuka?
yo yo yo, fresh.
Mashabiki hao.
Ya,
Yani ukipita kama hivi mjini hivi mashabiki wanaita, unajisikiaje?
na appreciate na ni kawaida sababu unajua saa mimi sishtuki sana na umaarufu. Yaani nishakaa na fame sana kwa muda mrefu. Alafu nishaanza kwa famous ba mdogo zaidi, ushaona?
Bwana.
Kwa hiyo sishtuki shtuki yani na fame. Poa poa. So appreciate.
Au sio?
Yeah.
Ulikuwa na swali mwanangu?
Mimi si swali. Issue ni kwamba nataka tu pia K.O ajibu zile critics za mitandaoni kwamba K.O mwanzoni alikataa, alikuwa amesema kwamba hawezi fanya kazi na makamanda. Na hizo kama tumeziona umepatana nazo, na pia yani nikitamani ujibu hiyo swali kama ilikuwa ni kweli ulisema kitu kama hicho. Na vile vile pia kuna watu ambao wanasema labda unatembelea upepo wa makamanda kulingana venye iko mitandaoni. Sijui kama unazijibuje mzee.
Kwanza interview ya mwisho kabisa ilikuwa nimefanya na Tizo Mama Ngina. Sasa nashangaa ni wapi ambapo nilisema hivyo, kwa sababu hiyo siku Tizo aliniuliza, je, ungependa kufanya kazi na hawa new generation? Wakumbuka? Na nikasemaje, kwa nini nisifanye kazi nao?
Nakumbuka vizuri.
Kwa sababu wanafanya vizuri na ni vijana na appreciate, mpaka tukataja wengine pale. Kwa hivyo nashangaa ni wapi exactly kwanza nilisema hivyo.
Labda ukiwa live maybe nini.
Siwezi sema vitu kama hivyo kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa love, ni mtu wa love na napenda sana mziki. So vijana kama nafanya vizuri ngoma, mimi kuna nyimbo naona anasema hii nkali. Saa zingine nakana bro yasema Makamanda ametoa nyimbo kali, nenda isikia, nasema nkali, lakini mimi sijakubali hapa. Yaani mbali na kwamba ni msanii, napenda mziki na napenda mziki wao. So siwezi kuja na maoni ambayo yatauza hate kwa sababu mimi na mind. That is one. Two, kuhusu mambo kwa sijui natembelea upepo. Na naomba tu tuulizane ukweli, na tuwe ukweli. Makamanda wamefanya collab pia na wasanii wengine, si ndio? Wewe ushaona watu wametease kitu na kimekuwa hivi chao tu ambacho ni collab na watu wengine. Nataka tu tuwe kweli.
Jimmy.
Yaani kitu ni hivi. K.O ni mkubwa kivyake.
Yeah, sure.
Makamanda ni wakubwa kivyao, wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Sema mimi nimewatangulia kidogo. Unaona? Kwa hivyo kuna wale watu wanakuta K.O sisi tumemwaminia toka zamani na madogo tunawaaminia sasa hivi. Kwa hivyo wanataka kuona nikiingiana na hii generation, kwa sababu mimi wamenikubali. Hakuna ngoma yangu ambayo ati watu wameishtumu nini, ushaona? So si kweli ati wewe unataka kutembelea upepo. I believe the reason kwa nini kumekuwa na mapokezi makubwa hivi ya hii nyimbo ni kwa sababu watu wanajua uwezo wangu na wanajua uwezo wa Makamanda. Yeah.
Sasa pia kitu kingine ni kwamba sasa as we speak, ni makamanda peke yako ndo nawaelewa paka unafanya collab na maybe pia the entire generation ya Shamba, kwa sababu as we speak right now kama kuna msanii ambaye anaongoza kufanya kazi na Sana Shamba, nitasema ni Kalamoto, ama sema yaani kama amemalizana nao wote ile wale ambao wako kwa wave. Sasa sijui upande wa kala, yani wa K.O pia ni the same, kama labda after huyu utagonganisha wote, mimi nakaaje?
Hey, jamaa. Mwasema nipige nao wote.
Si ndio?
Tunauliza tu kama inawezekana, mimi kuna uwezekano huo.
Okay, mimi nitasema strategy yangu labda itakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu mimi sipange kufanya collab nao wote. Lakini labda sasa hivi si mimi ndo nimeapproach Makamanda tufanye kazi. Labda kesho mtu mwingine dogo ambaye pia ni wa hiyo wave anaweza akanifuata akasema, bwana K.O, mimi nataka tufanye kazi. Umeona? Mimi sitakataa. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwa muda kwamba nimefanya kazi nao wote, lakini si kwa kuwafuata. Labda hao wameona, mbona tusifanye kazi na kaka braza. Ushaelewa? Lakini haiko kwenye plani yangu kwamba ati kimaliza na Makamanda nende Mtalibani, malize Mtalibani nende Pelzy. Haiko hivyo, haiko hivyo. Mimi sijapanga hivyo. Na appreciate wote na wakubali sana sana. Lakini haiko kwenye plani yangu kufanya hivyo. Yeah.
Chizo, tupate comment kuhusiana na, wajua tukizungumzia Makamanda tunazungumzia Kubwa Studios. Tukizungumzia Kubwa Studios tunazungumzia vipaji ambavyo vimepitia Kubwa Studios. Na moja ya kipaji bana sasa hivi ambacho kimetoka pale juzi kati ni Echo 254. Mengi yanazungumzwa mtandaoni na wewe umekuwa na wewe ni kama brother yake kwa zile critics ambazo ziko mtandaoni kwamba Mwamba alibugi, Mwamba ameshuka, Mwamba alifanya vibaya kuondoka pale kwa sababu ilikuwa sehemu sahihi. Kwako wewe kama ukiachana na muziki, kama brother, kama mwanamuziki mwenzake, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hizi zote mzee?
Unajua mara nyingi usishtumu mtu ambaye ni mwanaume mwenzako kwa sababu ya jambo, lakini pia usitake kumjustify kwa kitu ambacho hujakijua vizuri. Kwa hivyo mimi namtakia kila laheri kwa kila maamuzi yake ambayo anafanya, kwa sababu sijui kipi ambacho kimepelekea yeye labda kufanya kile ambacho amekifanya. Umeelewa? Na kuhusu kwamba yeye anafanya vizuri ama vipi, unajua wewe unaweza kaa sifanyi vizuri machoni kwako, Lakini ikawa mimi kwenye plani yangu mimi nafanya vizuri. Mimi si mwaka juzi nilipopoteza YouTube nini, watu wakawa wananiingilia, wengine wakaniambia oh, wewe unatoa siri za kambi, oh wewe unafanya hivi. Niliongelea vitu vingi, ushaelewa?
Aha, tuendelee.
Lakini nikawa niko katika plani yangu ya kufanya vitu katika
Mjini kuna mambo, mjini kuna mambo, tuachane nao.
mambo mengi sana, lakini haina shida. So mimi nikawa katika plani yangu ya kwamba nina plan hapa mpaka time fulani nitakuwa nimefikia vitu fulani. Ushaelewa? So mimi siwezi sema yeye labda yafanya vibaya ama vipi ama vipi. Kulingana na mipango yake. Kama ako sahihi na kile anachokitamani au kitarajia na anafuatilia plani yake, basi iko sawa tu, aendelee kufanya hivyo, aendelee kuimba anavyoimba, aendelee kushare anavyoshare vitu, iko tu sawa.
Lakini
Ushazungumza naye?
Hatujaongea.
uko namba hizo.
Mara mwisho kuzungumza naye lini?
Kitambo, kitambo, kwa nini? Yaani kwa nini yani?
Ah, sawa, mimi swali moja, ngoja, ngoja. K.O. Kwa mtazamo wako, okay, hii mtazamo, naomba tu mtazamo wako.
Yeah.
Do you think say Echo iko pale pale mahali alikuwa anatakiwa au anatakiwa kubwa ama ameshuka?
Okay, mtazamo wangu kama K.O ama kama shabiki?
Kama K.O.
Kama K.O.
Kama msanii mwenzake kabisa.
Oh, basi Echo yeye yuko sawa kwa sababu wewe unapotoka katika sehemu moja uliokuwa zamani na ukaenda sehemu nyingine, mazao of course yatakuwa different. Kwa hiyo yeye yuko sawa kulingana na maamuzi aliyochukua.
Kama shabiki.
Kama shabiki, the client is always right. Asikize ground inasema nini.
Sema kuna tetesi kwamba mshikaji kuna za chini chini anaomba msamaha kurudi Kubwa Studios. Vipi?
Okay. Hana shida. Yeye na Kubwa si ndo anajua na wenyewe. Mimi nilikuwepo kweli, hata yote mbona niuliza hivyo? Sio anajuana.
Sawa bana, K.O bana, uko mjini una mambo yako yanaendelea. Una lipi la kuzungumza right now kwa mashabiki as we are waiting for the video ama project nzima ile pale? Una lipi la kuzungumza?
Tarehe 10 unyama mwingi. Tarehe 10 tunachia project, ngoma kubwa sana, collab kubwa sana. We are about to rewrite history. Ngoma inaitwa Gado.
Gado.
Yani unyama mtupu, yani wanangu unyama yani. Kama huja subscribe fanya kweli, kama huja follow fanya kweli. Yani saa 4 Monday watu wawe pale tayari. Tupeleke nyimbo trending, tuingie nambari 1, tuishi pale kama mwezi. Yeah.
Kwani imegharimu shilingi ngapi video?
Si pesa nyingi, 300,000 tu ndugu yangu.
300,000.
300,000 tu.
Nakubali.
Kikweli ni video kubwa na yani Kena ni director ambaye ana creativity hali ya juu sana. Kwa hivyo creativity na uwekezaji ambao umewekwa, tutarajie vitu vikubwa.
Sure.
Yeah.
Haina vanga basi.
Aminia jamaa, pamoja sana.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.